Sisi kama serikali hatuna shida, tutawakumbusha mpaka uko wapi, na ukishajua mpaka, kazi yako kubwa ni kuanza kulinda hifadhi. Kama hifadhi iko Msikii, mwenyekiti wa serikali ya kijiji ya Msikii, kama uko Msikii na wewe ni kiongozi wa Msikii na tumekuja kukuonesha mpaka uko hapa, ikaonekana upande huu wa Msikii kuna hifadhi, mwenyekiti wa kijiji una wajibu wa kulinda hifadhi hiyo. Usiwe chanzo cha kuondoa kuharibu hifadhi. Kama hifadhi iko Munkhola, una wajibu wa kulinda hiyo hifadhi. Lakini leo nakubaliana ili eneo ni hifadhi, na sijaambiwa na mtu, nimewasikiliza na tumewasikiliza. Kwa hiyo atakaribu hifadhi, unatokea Munkhola, wewe ni Agosia, tunashughulika na wewe. Unatokea Munkhola, wewe ni Ahema, tunashughulika na wewe. Unatokea Msikii, wewe ni Agosia, tunashughulika na wewe. Unatokea Msikii, wewe ni Ahema, tunashughulika na Mwafangana. Cha kwanza hicho. Maelekezo ni kwamba halmashauri yetu sasa, idara ya ardhi, wako hapa idara ya ardhi. Uzuri mkurugenzi upo. Hakikisha sasa wao wameshakuja kuonesha mpaka ni kati ya huku ni Munkhola, huku ni wapi? Msikii. Lakini sio kwa sababu ya kwenda kufanya shughuli nyingine. Ukijua hilo, linda hifadhi. Ukiwa Msikii linda hifadhi. Ukiwa Munkhola linda. Wanaoishi huku sio sisi, ni ninyi. Wanaoharibu sio sisi, ni ninyi. Ni kwa ajili ya vizazi vyenu. Na uzuri watu wa Msikii mmesema sisi huku ni kwetu, kwa nini wanatuingilia? Si ndio ndugu zangu? Sawa, hata kama ni kwenu, ikiwa ni hifadhi lindeni. Mtaruhusiwa kuweka mizinga. Asalamu alaykum, haleluya, weka mizinga ya nyuki. Mtakaa mkubaliane siku za siku huko mbeleni, muone kwamba jaba kwa wiki unaingia kuchukua kuni, mtakubaliana. Mnatunza kwa ajili ya vizazi vyenu. Mbona mwapendi watoto wenu? Kuharibu hifadhi ni ubinafsi. Mvua mtapata wapi? Mazingira mnaamini hapo chini kijiji kitakwisha kile kijiji. Watu wa Msikii wapendeni wenzenu, na nyinyi wa huku Munkhola wapendeni wenzenu, mtumie msitu kwa pamoja. Yaani msitu utakuwa faida ya kwenu ninyi wenyewe. Kupitia kwa mheshimiwa mwenyekiti wa halmashauri Eliadira Mnyampa yuko pale. Kupitia kwa mheshimiwa mbunge Igondo yupo. Kupitia kwa mheshimiwa diwani yuko hapo. Tumeshaamua kama serikali, huu msitu wenu huu utaingia kwenye biashara ya hewa ukaa, na mchakato umeshaanza. Huu msitu kikaa sawa sawa, vijiji vinavyozunguka msitu kuanzia Msikii yenyewe, Munkhola yenyewe, sijui Suguna, mimi nitoa nini? Sugana, Ngimu, Msikii sijui Mwiganji, yote itanufaika, maana ni ya kwenu. Na huwezi kuamini asilimia kubwa inakuja kijijini, haiende halmashauri. Zaidi ya asilimia 60 inakuja halmashauri. Kwa mfano ikiwa ni bilioni 1, manake milioni 600 yote kijijini. Mwenye mali na bosi ni ninyi. Anayeamua matumizi ni mkutano mkuu wa kijiji, sio mwenyekiti wa kijiji. Mkutano mkuu wa kijiji ni wa wananchi wote. Tumeelewana ndugu zangu? Hilo la kwanza. Mtaonyesha mipaka moja kwa ajili ya kulinda huo msitu, hifadhi. Mbili, kwa malengo ya kiutawala, ili mwenyekiti wa kule Msikii asije akatawala huku na Munkhola akaweza kutawala wapi? Kule. Tanzania mipaka sio hoja, unaweza kuwa na mali sehemu yoyote Tanzania. Ina maana mtu wa Munkhola anaweza kuwa na shamba wapi? Msikii. Mtu wa Msikii anaweza kuwa na shamba wapi? Munkhola. Ananunua kwa kufuata utaratibu. Tumeelewana ndugu zangu? La kwanza. La pili, makazi ndani ya hifadhi hapana. Na watu wamejenga kule ndani. Makazi ndani ya hifadhi hairuhusiwi kisheria. Hairuhusiwi. Ukianza wewe atakuja wengine.
Walianza 10, na sio wako 52, kujumlisha kama karibia 70. Hata mimi najua. Kwenye eneo hilo tunawapa miezi 3 kuondoka ndani ya hifadhi. Tunahesabu kuanzia Jumatatu. Ni ya kisheria kabisa. Za kibinadamu. Tunahesabu kuanzia Jumatatu ndani ya miezi mingapi? Na wenye viti sasa hawa na watendaji, mtakuwa na kazi ya kuhakikisha kwamba kama kuna maeneo mengine wanatakiwa pia mashamba mengine sio hapa. Tumeelewana ndugu zangu? Lingine, kilimo ndani ya hifadhi hapana. Kufuga ndani ya hifadhi hapana. Na uzuri nyinyi mnajua Munkhola nyie na Msikii mnafahamu vizuri sana. Basi tu usimamizi umekuwa sio mzuri. Kwa wakati huu tutasimamia. Na usimamizi huu utaanzia serikali ya kijiji, kwenye kata, halmashauri mpaka wilaya. Ataenda kinyume, huyo hapendi wenzake, maana unataka wenzako waharibikiwe huko chini. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sababu za kuhifadhi, moja ni vyanzo vyetu vya maji. Inaeleweka hiyo, si ndio? Yakipita hapo yasina michanga kule chini, hiyo inaeleweka. Sababu umezungumza zingine ambazo mimi nisingezisema lakini niliseme za kiutamaduni mmetusimulia hapa. Ninyi wenyewe. Zinahusu ninyi wenyewe. Ni za msingi sana. Zingine wanasema ekolojia, uoto tu ule wa asili. Lakini inawaletea mvua. Pakika salama hapa, Munghamo yote mpaka kule njia panda kule na vijiji vya jirani mtapata mvua. Ipo siku mtapata ukame, tutakimbilia wapi? Leo hapa mnasherehekea mkilima pale, mahindi yanakuwa haraka, mnasema ndio penyewe. Mnaanza kuuziana. Ni kwa sababu palitunzwa. Sema je kutumika na mbolea, lazima patakuwa pazuri tu. Lakini uzuri ule sio kuweka mahindi, ni uzuri wa kulinda hali ya hewa ya kwetu na mazingira ya kwetu. Na tumeelewana ndugu zangu? Kwa lazima tulinde.